Tuko njiani tunatoka Shinyanga, mimi na Ami Salum bin Ahmed bin Rashid tunatoka Shinyanga kuelekea Ngunga baada ya kuwa tumeishatoka katika kijiji cha Miandu Walwa. Tuko njiani tunaelekea Ngunga sasa hivi inshallah. Baada ya dakika ngapi Amisa?
Dakika 15 20 inshallah tutakuwa Ngunga.
Itakuwa tuko Ngunga inshallah, na hiyo njia ya Ngunga.
وما كل السقاة له بساقي شراب الحب يعرف بالمذاق وما كل السقاة له بساقي أحب.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa tupo leo mahali adhim sana, hapa ni Ngunga. Alhamdulillah rabbil alamin, leo tumefika Ngunga Tilghiyuth, na hawa ndugu mnaoona hapa ndio wenyeji wetu wa Ngunga, wametupokea. Na hapa Ngunga tuna project ya msikiti huu, msikiti mzuri wa kuchukua wanaume kama 100 na wanawake kama 70 labda, msikiti mzuri tu na wana ardhi kubwa tu hapa. Sababu ya kufika hapa ni wewe unayetutazama hapo, mpenda kheri, utusaidie, tusaidiane tumalizie huu msikiti. Umebakia vitu vichache hapa, mbao, mabati, rangi, milango, madirisha, sio pesa nyingi sana. Najua msikilizaji wetu mpenda kheri, memba wa Taqwa, utatuunga mkono, hasa wale waliokuwa wamezaliwa sehemu za Usukumani huko, wamezaliwa Shinyanga au Kenyenge, Lalago, Munze au Ngunga. Karibuni sana katika mambo ya kheri, tuwasaidie ndugu zetu wao wapate msikiti huu kusalia kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao si siku nyingi tokea leo. Tunaye mwenyeji wetu hapa Sheikh Ismail, sogea karibu hapa, waamkie members wa Taqwa na wapenda kheri wote, tuwaambie nini tunahitaji hapa.
Bismillahirrahmanirrahim. Basi leo tumetembelewa na wageni wa taasisi ya Taqwa Charitable Foundation. Wamekuja kututembelea kwa ajili ya jengo letu hili la msikiti, kwa maana tunaomba msaada wa kusaidiwa kumaliza upauaji, lakini pia kutuwekea floor kule ndani, madirisha. Sasa ni mwezi mtukufu umekaribia, kwa hiyo tunaomba angalau tuanze kuswali mwezi mtukufu kabla hujaanza, utukute tukiwa tuna nyumba ya kuabudu. Lakini pia tulikuwa tunaomba mtusaidie kama tutapata nyumba ya mwalimu, madrasa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akitufanyia wepesi inshallah, mtusaidie mambo haya ambayo nimeyazungumza. Wa hadha, assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Oh, hena tunaye na mala Ishaq yombaga nango hado yombaga
Nene luna lilomba kuta Kenyatta bapokela mtampilike tupande kumsikiti tusali akakole no tunokaka. Kwa hiyo tuli bingi nalilomba tushikile banankunga ise babyaba bahanaha.
Kete kete
Na tena mingi lulu zaidi ya nao yingi yayompiwa kwa.
oweje sana. Oweje sana. Message imefika kwa wale waliokuwa wamezaliwa Ngunga au katika mazingira ya Ngunga. Fursa kubwa kabisa hii kabla ya mwezi wa Ramadhani, tuwapatie mahali pazuri salama na safi wa kuabudia.